Umeona, lakini alhamdulillah,
Jibu moja alilolitoa Hassan Dilunga baada ya kuulizwa swali kwamba Horoya wanakuja Dar es Salaam, Tanzania kwa Mkapa kucheza na Simba Sports Club. Je, unahisi nini kitawakuta kwa Mkapa Jumamosi? Ivana amesema hivi.
sio ni story tu ya kawaida.
Yeah.
Yaani hilo ni swala tu la kawaida. Yaani sasa hivi mimi nahisi inabidi sisi tuwe tunazungumzia sana nusu finali. Kwenye hili mimi la Mkapa naamini kwamba robo finali ni jambo la kawaida sasa hivi.
Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunayo mahojiano maalum ambayo meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amefanya na Hassan Dilunga HD. Alipofanya mahojiano haya, jamaa licha ya kukaa nje ya kikosi kwa muda mrefu, lakini mwamba ameonekana bado anaipenda Simba kinyama na inaonekana Simba bado iko damuni. Hebu msikilize, utaamini maneno haya. Hii ni kuelekea mechi ya Simba dhidi ya Horoya FC. Hebu sikia hii.
Jumamosi tuna mchezo mechi muhimu dhidi ya Horoya, mechi ambayo ushindi wake unatupeleka robo finali. Kimwili hautakuwa pale kwenye mechi, lakini kiroho tunaamini utakuwa sehemu ya timu. Nini unasema, nini unatuambia wanasimba kuelekea Jumamosi yetu?
Kwanza mimi tumtangulize Mwenyezi Mungu atujalie afya njema mpaka tufike Jumamosi salama, na mimi nahisi hiyo ni story tu ya kawaida.
Yeah, kweli.
Yaani hilo ni swala tu la kawaida. Yaani sasa hivi mimi nahisi inabidi sisi tuwe tunazungumzia sana nusu finali. Kwenye hili mimi la Jumamosi nahisi hakuna shaka.
Ndio.
Hakuna shaka hasa tukiwa pale kwa Mkapa. Naamini kwamba robo finali ni jambo la kawaida sasa hivi watu wana
Wenzio ni kwa namna gani wanaozungumzia mchezo dhidi ya Horoya?
yaani kwamba wako serious, ujue kikubwa kwamba ujue mkiwa mnaenda kazini ukishaona sura za watu ziko serious, kuna kitu wanahitaji, basi nakupa matumaini ya kufanya vizuri katika mchezo.
Yeah.
Lakini ukishaona watu wako simple ile kawaida, unakuwa na wasiwasi. Lakini mimi nimekuja nimeona kabisa watu wako serious kutoka kambini kuja mazoezini, watu wako on time. Unajua ukishaona kitu kama hivyo vinatokea kutoka kambini mpaka uwanjani, basi unajua kweli kuna kitu watu wanahitaji.
No.
Alhamdulillah, nimeona
Viatu vyako hivi.
lakini alhamdulillah, nimeona
Viatu vyako hivi.
gari limebadilika sticker na nini, muda mrefu sijaiona.
Robertinho huona lakini.
Nimemwona Robertinho, kuna mtu mmoja kuna siku alinitumia clip ananiambia bwana huyu kocha ana miguu kama yako. Bwana leo nimeiona live.
Na umeiona leo.
Sema inabidi avae pensi ili nione vizuri zaidi kwa sababu naona va track ile track limekuwa kubwa.
Okay. Hajawahi kuvaa pensi.
Mtazamaji, asante kuifuatilia BMTV Tanzania. Tufuate pia upande wa Instagram, Facebook na Twitter, BMTV Tanzania. Usahau kucomment, kulike na kushare.